Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Dorothy, ndio jina la movie yetu pia ndio jina lake. Sasa siku hiyo alikuwa ameenda kwenye ofisi fulani hivi anaomba grant. Kuna grant ilikuwa inatolewa, yani kama pesa fulani hivi, wasilisha project wanakupa. Sasa baada ya kuwasilisha makaratasi yake, huyo dada wa reception akamwambia kuwa tumeshafunga zoezi na tayari watu proposal zao zimeshachukuliwa, inasubiriwa tu kuamuliwa nani atakuwa ni mshindi. Akaambia nisaidie, unaweza ukafanya chochote. Akaambia hamna namna ambavyo naweza nikakusaidia. Dada ametoka nje hapo ana huzuni, akakaa chini akaanza kulalamika, nimekosea nini mimi, mbona kila kitu ninachofanya hakifanikiwi. Sasa wakati anaendelea kulia pale chini, kuna huyo mshikaji anaitwa Joshua, ndio bosi wa hiyo kampuni. Akaambia una shida gani, mbona unalialia hapo nje unapiga makelele? Akaambia nimeenda huko ndani, nimeenda kuomba grant, nimewasilisha makaratasi yangu, wameniambia kuwa muda umeisha. Akaambia sasa muda si umeisha, hapo unalalamika nini? Bosi ndio umechelewa mwenyewe. Akaambia hapana, sasa mimi nina maisha magumu, mamangu anaumwa, kila kitu ni kibaya, yani nitafanyaje? Huyo mshikaji akaambia basi njoo ndani. Akaambia unasemaje? Njoo ndani nimekwambia. So akaenda ndani, akaenda kwenye ofisi yake. Mshikaji akamwambia maeneo yale yale kwamba nafikiri muda umeisha, kwa hakuna namna ambavyo tunaweza tukakusaidia, yani hichi ambacho mkiwasilisha hakiendani kabisa na kile ambacho tunakihitaji. Hata ungewasilisha makaratasi mwanzo tungekuchagua. Akaambia hebu angalia vizuri, angalia naomba unaweza ukanisaidia. Analia, anapiga magoti. Huyo mshikaji Joshua akamuuliza vipi, una qualification yoyote? Akaambia qualification ninayo, mimi ni graduate, nilisoma business administration na degree. Usijali kuhusu kuongea kwangu, ni kwa sababu maisha magumu tu, lakini naweza nikaongea Kiingereza vizuri kabisa. Akaambia basi kaa chini, nitaongea na HR nione namna gani ambavyo tunaweza tukakusaidia. Kwa hiyo nenda, alafu mimi nitakupigia simu. Sasa amerudi nyumbani hapo, anakutana mama yake akiwa amedondoka chini. Bi mkubwa wake alikuwa anasumbuliwa na kansa ya matiti. Akapiga makelele, jamani, majirani, majirani, njoo nimsaidie kumnyanyua. Wakaja washikaji wakamnyanyua hapo, wakampeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali, daktari akamwambia kuwa mama yako hali yake ni mbaya sana, kinachohitajika ni afanyiwe upasuaji, bali ya kwamba tunampa huduma ya kwanza hivi anakuwa sawa kwa muda, lakini kitu kikubwa ambacho anatakiwa tumfanyie ni upasuaji na inahitajika pesa kwa ajili ya kufanya hivyo. Akaambia basi hamna shida dokta, mimi nitatafuta pesa, tutamfanyia tu upasuaji. Sasa baada ya pale amerudi nyumbani, anapika pika zake ndizi hapo. Huyo kaka yake anaitwa Chidi, jamaa alikuwa ni mbetiji, yani unajua mkamaria sugu. Sasa wakati Dorothy ameondoka kwenda kutafuta kazi, alikuwa amemwambia kuwa hebu muangalie bi mkubwa hapo wakati mimi sipo, kwa sababu bi mkubwa hakuwa sawa. Sasa mshikaji amerudi hapo ananyata nyata, akaambia sister, vipi naona unapika pika? Akaambia Chidi, Chidi ulikuwa wapi mpaka bi mkubwa anadondoka, unajua nini kilitokea? Akaambia mama kadondoka, yupo wapi mama? Akaambia wewe una haja gani ya kujua? Yaani nimekuacha hapa mlinde mama, lakini ukaondoka umeenda kwenye masuala yako ya kubeti huko. Wewe ni mpuuzi sana. Akaambia hamna, mimi nina malengo makubwa sana. Nilienda kule kutafuta pesa, utajiri. Nataka niikomboe hii nyumba. Mnaishi mazingira ya kimaskini sana. Mimi nikitoboa tu mkeka wangu mmoja, lazima mtafanikiwa. Akaambia Chidi, wewe ni mpuuzi sana. Nilikuachia na pesa umpikie mama chakula, chakula pia hujampikia. Wewe una shida gani? Akaambia wewe bwana usiniseme hivyo, mimi nitakuwa tajiri siku moja. Chidi ondoka, sitaki nikuone. Chidi akaondoka zake pale. Wakati mwingine Dorothy akawa ameitwa hapo ofisini, Joshua akamwambia kuwa unaweza kufanya kazi kama PA, yani personal assistant. Akamwambia naweza bosi, hamna shida kabisa. Akaambia basi sawa, nitaongea na HR alafu tujue namna gani ya kufanya. Akaambia bwana, haya masuala ya kuongea na HR mimi yanakuwa yanikata sana. Wewe kama wanipa kazi nipe tu. Huyo HR anaweza kanibania huyo. Akaambia hamna, lazima akuingize kwenye system. Lazima utaratibu ufuatwe. Akaambia bwana, mimi nigee kazi, naweza nikafanya hiyo kazi, lakini wewe nigee kazi. Haya masuala ya HR mimi yanakuwa yananichanganya. Alafu mwisho akamuuliza vipi bosi, umeoa? Akaambia hao na kuhusu nini? Akaambia nataka nikuulize tu umeoa? Akaambia sijaoa. Ah, basi vizuri. Yaani hiyo kazi ikiwa hujaoa ndo nitaifanya kwa ustadi kabisa. Kwa baada ya pale kweli siku hiyo akawa ameanza kazi, amekuja na nguo zake hapo kama uniform. Akaambia wewe mbona umevaa nguo hizo? Akaambia hizi bosi ndio uniform zangu, nimezitengeneza mbili. Unajua sina nguo za high class, nguo ya thamani za kuja nazo kazini kila siku. Kwa nimeamua kuwa mbunifu na kuja kazini na hizi nguo hapo. Usijali kuhusu hizi nguo, ni nzuri sana. Angalia naweza nikainama. Akawa ameinama pale. Sasa dada alikuwa amejaliwa kweli yani, mshikaji anamwangalia, naambia boy, hebu nyanyuka hapo. Wewe unainama inama nini hapa? Akaambia hamna shida bosi, usijali. Alafu akawa anamlegezea macho hivi kama amekula kungu. Akaambia basi nenda kaendelea na kazi zako. Dada akaenda pale mlangoni, alafu akapinduka hivi akamwangalia mwangalio wa mahaba mahaba, alafu akaondoka zake. Mshikaji akasema hapa shughuli ninayo. Kuna siku dada Dorothy amekuja ofisini hapo kuja kuchukua cheki. Sasa akamwambia bosi, nimekuja kuchukua cheki ambayo umeniambia ni. Ah, okay sawa. Jamaa akaenda akafungua drawer pale, alafu akampa. Sasa wakati anampa, dada akamshika hivi mkononi akawa anampapasa. Akaambia unafanya nini? Akaambia mna shida, acha nikampe tu bosi hii cheki yake. Alafu akawa anamwangalia mwangalio fulani. Jamaa anasema hapa shughuli ipi? Kuna wakati mwingine hapo walikuwa wanatoka ofisini siku hiyo, dada akajifanya kama amedondoka hivi, kadondoka hadi chini hapo. Baada ya kudondoka chini, mshikaji akasogea pale, dada akajua labda anaenda kunyanyuliwa. Jamaa akachukua faili kaondoka. Dada anashangaa anasema jamani, imekuwaje? Mshikaji ana shobo kabisa yani. Sasa kuna hii siku Chidi amekuja hapa akamwambia sister, dada yangu pekee.
Huyu dadangu ni mrembo sana. Yaani wewe utapata mwanaume mwenye pesa, mimi nakuapia. Lazima utapata hivyo. Akaambia wewe Chidi, niambie unataka nini? Akaambia nisikilize, kuna biashara hiyo kubwa sana ambayo tunaweza tukaifanya. Kubwa mno. Yaani hiyo biashara ukinipa naira 10,000 muda huu na kuletea naira 100,000. Akaambia Chidi kweli? Akaambia sasa imagine hiyo ni dakika 20 tu. Yaani nikikaa nayo kwa siku moja itakuwa nakuletea shilingi ngapi? Lazima. Akaambia Chidi, hiyo biashara basi itakuwa nzuri. Basi nitakupa 20,000 naira. Naira 20,000. Akaambia hiyo naira 20,000 nakuletea naira 200,000 hapa baada ya dakika 30. Akaambia wewe kweli Chidi? Akaambia yani hiyo ipo hivyo. Akaambia Chidi, basi sikiliza, nakupa naira 30,000. Akaambia naira 30,000, hiyo nikapata kama naira 300,000 hivi kwenye faida. Akaambia Chidi, basi nitakupa naira 50,000 au nitakupa naira 100,000. Sasa Chidi akajua sister yake ashakuwa anamzingua. Akaambia wewe sister, nimekwambia kuwa nataka nikafanye biashara afu unaniletea makuzi. Akaambia biashara gani ambayo unaenda kufanya wewe? Tunajua kabisa wewe ni mtu wa kubeti, mtu mkamalia. Wewe una biashara gani zaidi ya hiyo? Yaani uchukue pesa yangu mimi ukabetie. Akaambia wewe hujui tu, mimi ipo siku nitakuja nitatoboa mikeka yangu itatiki, alafu nitakuja kuikomboa familia. Nyinyi mnapenda kuishi maisha magumu ambayo mnaishi. Akaambia Chidi, ondoka bwana, una cha kutukomboa, una cha nini? Huwezi kutukomboa kwa namna yoyote. Yaani kila muda tu muangalie kubeti kubeti. Kuna siku Dorothy amekuja ofisini hapo baada ya kuelekezwa elekezwa namna ya kufanya, huyo bosi wake Joshua akamwambia hapo kwenye sehemu yako ya kukalia kuna uchafu hivi, kuna vumbi vumbi. Akaambia wapi sasa? Hebu kama kuna uwezekano hebu nifute. Akaambia wewe una akili kweli? Nikufuta nini yani? Akaambia hamna shida, sasa wewe nifute tu. Mimi makalio yangu ni malaini, ni soft. Mshikaji akamshangaa. Akaambia hebu toka bwana hapa, nenda kajifute huko. Yeye unataka nikufute mimi? Kuna siku dada amekuja ofisini akiwa na kiguo fulani hivi. Yaani nia yake ilikuwa ni kumtega huyo mshikaji Joshua, na ikiwezekana atoke naye kimapenzi, kwa sababu alikuwa anaamini akifanya hivyo mshikaji atamuonga pesa za kutosha, alafu yeye atasolve matatizo ambayo yanamsumbua kwa sasa. Bi mkubwa wake ni mgonjwa, anahitaji pesa. Kwa hiyo mitego yote ilikuwa ni kumtega Joshua aingie kwenye line. Sasa siku hiyo akawa amekuja na kiguo fulani hivi, kifupi kidogo. Sasa mshikaji anamshangaa, dada anatembea kwa malingo kama Miss Tanzania. Akamwambia vipi, mbona umekuja na nguo hizo leo? Uniform zako zipo wapi? Uliniambia una uniform mbili wewe ambazo ndo utakuwa unakuja nazo kazini. Akaambia unajua bosi, wakati nakuja kwenye gari kuna mtu bwana sikaniharibia ni nguo yangu ikachanika, kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani kwenda kubadilisha. Akamwambia uliniambia una uniform mbili, nyingine ipo wapi? Akaambia nyingine imeloa na sipendi kuvaa nguo ambayo imeloa, labda mimi mwenyewe niyo nimeloa. Unajua sitaki kusikia excuse zako za ajabu ajabu. Akaambia hamna bosi, ndio hivyo nimekwambia ukweli. Akaambia sawa, sasa nataka nikutume nyumbani kwangu. Nenda nyumbani kwangu, kule chumbani kwangu kabisa, kwenye drawer kuna mzigo pale, nenda kanichukulie. Akaambia sawa, unataka nini chumbani kwako? Akaambia nenda wewe, na wewe utakuja. Wewe mpuzi nini? Ningekuwa nataka nije ningekutuma wewe. Hebu toka hapa, nenda nyumbani kwangu, chumbani kwangu, nenda kaniletee hicho ambacho nimekuagiza. So dada ameingia hapo anashangaa shangaa namna ambavyo mjengo ulikuwa ni mzuri. Sasa wakati naendelea kuangalia angalia, kuna huyo dada hapo anaitwa Judy. Sasa huyo ni mpenzi wake, mpenzi wa yule mshikaji Joshua. Sasa dada hakuwa anajua kama Joshua ana mpenzi ama anaishi na mwanamke. Akaambia wewe, hebu simama. Dada akaanza kupiga makelele, mwizi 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 mwizi. Akaambia mwizi nini wewe? Hapa nipo nyumba ya mpenzi wangu mimi. Akaambia mpenzi wako nani? Joshua. Akaambia Joshua, hebu nigie ushahidi wowote ambao unaonesha kuwa ni mpenzi wake. Akaambia mimi ni mpenzi wake. Mpenzi wake eh, unamaanisha huyu mwanaume ambaye namuona kwenye picha hapa? Ndio. Dada akasema wanaume ni mbwa. Akaambia umesemaje? Ah, hapana hapana hapana. Akaambia unaenda wapi sasa? Naenda kuchukua kitu ambacho ameniagiza, hebu niache kwanza, kichwa changu kishavurugika saa hizi. Sasa Dorothy yupo nyumbani hapo anajiangalia kwenye kioo anasema kwa nini nina shida gani jamani, mbona nina sura nzuri, nina nyashi na kila kitu, kwa nini mwanaume anitaki? Sasa bi mkubwa wake alikuwa amelala namsikia, akawa amesikitika pale, naambia Dorothy, mwanangu, naomba usije ukauze utu wako kwa sababu ya pesa. Kama mwanaume anakuhitaji atakuhitaji tu, huna haja ya kujitegesha tegesha, jiupgrade kidogo. Hayo masuala unaofanya hata kusaidia chochote. Kama wewe mwanaume hakutaki hakutaki, acha kujisumbua. Na kama ni kwa sababu ya pesa, acha kabisa. Wanawake huwa wachesi, wanachesiwa, yani huwa hawatafutwa wanaume, wao ndo wanatafutwa. Sasa kuna hiyo siku hapo dada alikuwa anamsubiria bosi wake hapo kwenye gari, tunamuona Judith anatoka hapo, anamwambia hey, binti, nimeukumbuka wewe ndo pia wewe bwana wangu. Akaambia hey, hivi jina lako ni nani? Akaambia naitwa Dorothy. Ah, Dorothy, jina lako zuri sana. Sasa wakati endelea kuzungumza hapo, Joshua naye ndo alikuwa ametoka ofisini. Sasa dada akawa amewahi, anataka kukaa kwenye siti ya mbele. Sasa huyu Joshua akaambia wewe una akili sawa sawa kweli? Yaani unataka kukaa mbele wakati sehemu inabidi akae mpenzi wangu. Akaambia mpenzi wako sinaweza akakaa nyuma tu, tunajua hawa madam wanapenda kukaa nyuma. Akaambia wewe are you normal? Una akili sawa sawa? Hebu toka hapo nenda kakae nyuma huko. Baada ya pale huyo Judith akamwambia hii siti ya mbele ni yangu mpendwa, eh? Usiwe hivyo. Akafungua mlango pale akaingia. Sasa dada anataka kufungua mlango wa nyuma ili aingie, gari na mwache. Anasema huyu mwanamke mimi nitamuonyesha. Sasa baada ya kurudi nyumbani akawa na mawazo sana. Chidi amekuja hapo anaambia sister, mbona upo sawa? Akamwambia kuna mwanamke yani Kumbe yule jamaa anaishi na mwanamke alafu ndo anaonekana kabisa yani ndo ananibania riziki yangu mimi. Sasa huyo Chidi akampa idea kwamba kama kuna uwezekano aende kuweka kondomu kwenye mfuko ama begi la mshikaji, hiyo itasababisha wagombane, na wakigombana basi yeye ndo itakuwa nafasi yake ya kuingia kwenye dunia ama kwenye penzi la mshikaji. Sasa baada ya pale kweli sister akawa amefuata ushauri. Siku hiyo tunamuona yule dada Judith amekaa hapo. Baada ya Joshua kuingia tu akaambia Joshua, hiki ni nini? Akaambia wewe ndio umekishika, niambie ni nini. Akaambia niambie hichi kilikuwa kinafuata nini kwenye begi lako. Joshua unatembea na kondomu, yeye ni mwanaume ni malaya wewe, sijapata kuona. Yaani umalaya umeuzidisha mpaka unatembea na vitendea kazi kweli. Angalia hadhi yako kweli inafanana kutembea na wewe mikondomu. Akaambia nisikilize kwanza, nani kakupa audacity ya kwanza kuangalia begi langu ugundue kuna nini? Nani akwambia unichunguze hivi? Wewe unanilisha mimi wewe? Hebu kuwa na akili kidogo. Wewe una hadhi ya kuanza kunichunguza chunguza. Wewe upo hapa na kulisha na kufanya kila kitu. Relax. Au masuala ya kwanza kunichunguza unataka nini? Eh? Akaambia nisikilize. Yaani kuanzia leo nimeacha kuwa mjinga na naondoka, na nikiondoka sitorudi tena hapa. Akaambia it's okay, ondoka. Unadhani ukiondoka sitapata mtu mwingine? Wapo watu hapo wengi sana ambao wanahitaji hii nafasi. Wewe unaondoka unaichezea, nenda tu. Ndani nitakulazimisha, sikulazimisha hata kidogo. Dada pale akaambia sawa, akaondoka zake. Baada ya pale amekuja hapo ofisini, siku hiyo alikuwa amenunua laptop yake mpya ya Mac hapo, akawa anaambia HP kwa heri, yani inaiaga laptop yake ya zamani ambayo alikuwa anaitumia brand HP. Sasa baada ya pale tunamuona Dorothy amekuja hapo, akampa document. Baada ya kumpa document, wakati dada anaondoka akaambia hivi ulikuwa unafikiria nini kuweka kondomu kwenye mfuko wangu, kwenye suitcase yangu, ile begi langu ambalo unawekea vitu vyangu? Akaambia boss, mimi niweke kondomu kwenye begi lako ya kazi gani, ya shida gani? Akaambia unafikiri sijui? Nafahamu kabisa kwamba wewe ndio uliweka kondomu mule na umesababisha mimi na mwenza wangu tugombane. Hivi unajua kwamba mimi nilikuajiri sio kwa sababu ya vitu vingine, nilikuajiri kwa sababu nimekuonea huruma tu, ukuwa hata na qualification. Akaambia sasa acha kunitukana bana. Akaambia sikutukana, nakwambia ukweli. Akaambia sasa acha kunitukana, kwani mimi nina shida gani? Akapiga pale mezani. Baada ya kupiga mezani, akapiga kompyuta ikadondoka, ambayo ndo bosi ametoka kununua ni mpya. Akaambia sasa samahani, samahani sana. Akaambia samahani sana. Mshikaji hataka kuongea naye. Dada amekuja huku analia, anasema wewe vipi? Huyo dada wa reception amemfuata, akaambia eh, huwezi amini, yani huko bosi anakuulizia mbona upo hapa? Akaambia huwezi amini mwenzako, nimeharibu kompyuta yake, nimeidondosha. Baada ya kuidondosha imedondoka. Akaambia ile kompyuta mpya eh. Akaambia sina, akamuombe msamaha, mwambie upo tayari kuteki full responsibility, yani utawajibika. Yule ni bosi muelewa, atakuelewa tu. Baada ya pale kweli dada akawa amekuja hapo ofisini kwa bosi, amemkuta na kazi nyingine, yupo na wafanyakazi wanajadili hapo, akawa anamuita bosi, tunaweza tukaongea. Jamaa hata amsikiliza. Baada ya pale akaenda akampigia magoti kwamba naomba unisamee, nitakuwa responsible, nitawajibika kwa kile ambacho nimekifanya. Akaambia sawa, umesema utawajibika, basi vizuri. Ile laptop ambayo umeiangusha pale thamani yake ni 3,500,000. Huo ni mshahara wako wa miaka 2. Kwa hiyo itabidi ufanye kazi kwa miaka 2 bure kabisa bila ya kupata chochote ili kufidia deni ambalo umelisababisha. Akaambia saa, hapana, mimi siwezi kulipa. Mimi nitakaje miaka 2 bila kulipwa mshahara? Basi kama vipi, kama inawezekana hata nitoke nje alafu nirudi tena, tufanye hatujazungumza kabisa. Acha nitoke nje alafu nirudi hapo, tuanze tena upya. Nikwambie tu kwamba saa, naomba unisamee, sitochukua responsibility yoyote. Akaambia wewe mpuzi sana, hebu ondoka. Dada akawa ameondoka zake. Amekuja hapo kwa huyo dada wa reception akaambia umeniponza, umeniambia nini? Nikamwambia nitachukua full responsibility, alafu kumbe ni uongo tu. Angalia ameniambia kuwa anatakiwa kufanya kazi miaka 2 bila kulipwa. Wewe ndio umenichonza. Kama vipi basi naomba unisaidie kiasi kidogo cha pesa. Akaambia kiasi cha pesa cha nini? Mimi sina pesa ya kukupa. Wewe umeakanyaga mwenyewe, umeamunya basi. Narudi nyumbani akaa anamlaumu kaka yake. Anaambia ndio umeniponza, umenipa ushauri wa ajabu. Yaani sijui kwa nini nilifuata ushauri wako. Akaambia hapana, ushauri wangu ni mzuri. Ila wewe shida yako sasa umeenda kuvunja kompyuta bosi wako. Sasa hii ndio ulisababisha matatizo, lakini ushauri wangu mimi ulikuwa mzuri. Unaona umeshaachana. Wewe ndio mpuuzi. Sasa pale ikazuka ugomvi. Akaambia Chidi nitakuja nikupige. Ah, nipige nione. Nitakuja nikupige Chidi. So likazuka vurugu pale na mwisho wa siku mambo yakawa yameishia hivyo hivyo. Sasa huko wakati mwingine tumemuona huyo dada akiwa amesimama hapo Judith, mshikaji akawa amemuona barabarani, alafu akashuka akamwambia kuwa naona hujanipigia simu kama unavyofanyaga ama kurudi. Akija kupigia kwa sababu nimeacha ujinga, nimejitambua sasa hivi na nimepata mtu ambaye ananipenda na tunapendana. Wakati endelea kuzungumza pale, mshikaji ambaye ndio yupo naye kwenye mahusiano kwa sasa akawa ametokea hapa, akamwambia bibi vipi? Akaambia ah, ni mtu tunazungumza naye namfahamu. Jamaa akawa ameingia kwenye gari akaondoka zake pale. Kile kitendo kaa kimeumiza sana. Alikuwa anafahamu kwamba licha ya yote ambayo amemfanyia dada angeweza kurudi, lakini mwisho wa siku hakuwa amerudi kabisa. Kunaye siku mshikaji Chidi amechukua pesa za dada yake ambazo alikuwa ameweka kama akiba, alafu akaenda kubetia. Sasa hapo ugomvi, Dorothy analalamika, anaambia mama, huyu mwanao mimi nitakuja nimpige, yani mwanao amenichosha, amenichosha. Mama kweli unaona anachokifanya huyu? Yaani kwa nini ananifanyia hivi? Mimi naweka pesa napata pesa kwa tabu, alafu anakuja anazichukua tu bila sababu. Bi mkubwa akamwambia achana naye bana, kama Vipi, chukua kofia yake ambayo ameiacha. Dada akawa amechukua kofia. Sasa baada ya ile tukio la kumshuhudia mpenzi wake wa zamani akiwa na mpenzi mwingine, mshikaji akawa distracted sana, hata ofisini haendi, kazi zote anafanyia nyumbani. Siku hiyo Dorothy akawa amemuuliza, saa hivi yupo sawa? Mbona kama huko sawa ofisini hauje? Akamwambia ofisini nitakuja muda ambao nataka mimi nije, na nikuhakikishie tu kwamba mimi niko sawa. Sasa wakati unaendelea kuzungumza pale, akawa amepokea simu pale, anaambia mama kafanyaje mama? Akawa amekimbia haraka amekuja huku, mama yake yupo hospitali amedondoka tena. So amefika hapo akaambia daktari anasemaje? Namuuliza Chidi, akaambia mimi sijaambiwa chochote, wewe nenda tu kasikilize. Akawa ameingia ndani hapo, anamkuta bi mkubwa wake hali ni mbaya. Dada analia kwa sababu hali ya mama inazidi kuwa ni mbaya kila siku, na matibabu pekee ambayo anatakiwa ayapate ni kufanyiwa upasuaji, hakuna namna nyingine. So akawa amerudi nyumbani hapo anajadili na Chidi, na mwisho wa siku akawa amekuja kwa huyo mzee, ni baba mwenye nyumba yake. Akaambia baba, nimekuja hapa tuzungumze. Akaambia kuja tuzungumze. Huyo mzee akachukua kinywaji akampa, akamwambia hebu tunywe kwanza wakati tunazungumza. Akaambia hapana, sina hamu ya kunywa. Akaambia nimekuja hapa nataka uniazime pesa kidogo, mamangu anaumwa sana na anahitaji pesa kwa ajili hata ya kumtoa hospitali, naomba unisaidie. Huyo mzee akamwambia usijali, mimi naweza nikakusaidia, usiwe na hofu kabisa yani. Akaanza kumshikashika, akamwambia wewe mzee vipi, mbona unishikashika? Akaambia sikiliza, tulia, tulia, yani unanifokea alafu mimi nimekushika tu kiustaarabu hivi, unajua kwamba mimi nakudai pesa nyingi sana, nakudai kodi na hapo umekuja kuomba pesa nyingine alafu bado unanifokea fokea. Akamwambia hapana bwana, sio hivyo, sio hivyo, naomba tu unisaidie. Huyo mzee akamshika tena, dada uvumilivu ukamshinda, akamwambia hapana, mimi sitaki bwana, kwa nini unanishikashika hivi? Sipendi kabisa. Sasa huyo mzee baba wa nyumba akawa amekasirika, anaambia nisikilize, kama hutaki nikushikashike sasa unabidi unilipe kodi zangu zote, na hizo kodi utalipa kesho. Kesho nakuja pale, usipolipa nakuja kuwatolea vitu. Alafu mzee akawa amekasirika, ameondoka zake. Dada baada ya kurudi nyumbani akachukua baadhi ya vitu vya ndani akaviuza ili kupata pesa za kwenda kumtoa bi mkubwa hospitali. Kweli wakafanikiwa kumtoa hapo, amerudi naye. Mkubwa amerudi, anaangalia vitu ndani hamna, akaambia umeviuza? Nimeviuza mama kwa ajili ya kukutibia. Akaambia ah, basi hamna shida. Baadaye bi mkubwa akamwambia Dorothy kwamba nakuomba sana umchunge mdogo wako, umlee mdogo wako, najua sina muda mrefu wa kuishi. Akaambia mama useme hivyo, hapana, sioni kabisa nikiishi, kwa hiyo naomba sana umtunze mdogo wako katika nyakati ambazo mimi sitokuwepo. Baada ya pale Dorothy akaamua kuja kwa mjomba wake kuja kumuomba kama kuna uwezekano wa kuuza baadhi ya mashamba ili ipatikane pesa kwenda kumfanyia bi mkubwa upasuaji. Lakini huyo anko akasema bi mkubwa wenu kwani afi bwana, yani kila siku bi mkubwa wenu tu anaendelea tu kula hela na nini, hebu mwacheni afe mpumzike. Dorothy akasema hapa hamna msaada, kulia nataka, kutukana nataka, akaamua tu aondoke zake. Akaja akamwambia Chidi, Chidi akamwambia huyo jamaa ni mpuuzi sana, yani mimi kama ikiwezekana nigeni tu pesa nikabeti, mimi najua nitapata pesa za kumsaidia, yani hamna shida. Ikabidi aje ofisini hapo akamuomba bosi wake msaada Joshua. Joshua akamwambia wewe ni kila siku na matatizo, mimi deni lako lile la laptop bado hujamaliza kulipa na unakuja hapa unataka ni pesa nyingine. Mimi naendesha biashara, siendeshi charity organization, yani shirika la msaada. Kwa hiyo sina namna ambavyo naweza nikakusaidia. Mshikaji akawa amemwangalia tu, dada akawa ameondoka zake. Yupo hapo analia, anasema maisha nimeyakosea nini mimi? Mbona kila kitu ninachofanya hakiendi? Kwa nini Mungu unanipitisha kwenye haya majaribu? Machozi, huzuni, hasira hizo. So baada ya pale kuna hiyo siku hapo jamaa akawa amemwita nyumbani, akamwambia naomba uende chumbani kwangu pale kwenye drawer la upande wa kushoto utakutana na hard drive, kwa hiyo naomba ukachukue. Dada akamwambia vipi, na wewe unakuja ndani? Jamaa hataka kumjibu, akawa amemwangalia dada ameingia ndani hapo. Sasa baada ya kuingia anaangalia upande wa pili wa drawer la kitanda pale, anakutana na pesa dola dola nyingi sana. Akawa amesogea akaziangalia, akasema nizifanyaje hizi, alafu mimi nina shida ya hela, huyo mzee anaacha hela hivi ovyo ovyo, yani nizifanyaje? Unamuona kama amechukua hivi, anataka kuzichukua, anaangalia simu, yani aelewe afanye nini. Sasa ametoka hapo, hatujui kama amechukua pesa ama hajachukua. So baada ya pale akawa amechukua kile ambacho alikuwa ametumwa, na mwisho wa siku akawa ameondoka kwenye huo mjengo. Mshikaji amerudi ndani hapo, anaangalia pesa alipoziweka azioni, ni kama alikuwa anamjaribu. Akawa amesema oh, ameshachukua. Sasa baadaye akawa amevua saa, anataka kuweka kwenye drawer. Baada ya kufungua hapo, anakutana na pesa zote ambazo alikuwa ameweka pale juu zipo na haijapungua hata dola moja. Akaona oh, basi vizuri. Sasa huku nyumbani tunaona siku hiyo akina Dorothy pamoja na Chidi na bibi mkubwa wake wametolewa vyombo nje, na baba mwenye nyumba anawaambia kuwa waondoke kwa sababu alikuwa anadai kodi muda mrefu na kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwa Dorothy amekikosa. So akawaambia ondokeni, chukueni kila kitu chenu hapa. Yo Chidi anaonesha mkeka, anaambia mzee usitoe bwana, mimi na mkeka bado unapumua hapa, naweza nikashinda halafu ukatutoa. Akaambia sihitaji chochote kusikia, sihitaji kusikia chochote kutoka kwenu, naomba muondoke kwenye nyumba yangu. Yaani nyinyi ni watu ambao nimeshawachoka, hamlipi kodi, mpo mpo tu. Sasa wakati unaendelea pale unalalamika, Dorothy analalamika, tunamuona Joshua amekuja hapo, anamuita Dorothy. Dorothy akawa ameshangaa, sawa umefuata nini hapa? Akaambia nini kinaendelea? Akaambia huyu jamaa amekuja jamani, huyu baba mwenye nyumba amekuja hapa ametuambia tutoke. Joshua akamchukua baba mwenye nyumba akamwambia naomba tukazungumze. So baada ya kuzungumza naye tunaona huko hapo hospitali hapo Joshua anamwambia huyo daktari kwamba Fanya chochote kile ambacho kinawezekana kuhakikisha kwamba bi mkubwa anakuwa sawa, na kuhusu gharama kila kitu mimi nitaclear. Daktari akamwambia tutamchukua tutampeleka kwenye branch yetu kubwa kule. Baada ya daktari kuondoka, wakampigia magoti hapo, wanamshukuru, wanaambia wewe Destiny Helper wetu tunakushukuru sana. Chidi ikawa anamletea uchawa pale wa kutosha. Wakati mwingine tunamuona dada hapo sasa, Joshua ikabidi awachukue aje kukaa nao kwa nyumbani kwake. So dada anajifanyisha fanyisha kazi kwa ajili tu ya kulipa wema ambao jamaa ameufanya. Sasa baada ya kazi pale ametoka nje, amekutana na Joshua hapo, anaambia naona unajituma sana na huna haja ya kusafisha safisha kwa sababu mimi nina watu ambao wanaweza wakafanya hivyo. Kuna kampuni tayari nimeingia nayo mkataba kuja kusafisha nyumbani kwangu. So dada akawa anaendelea tu kuishi kwenye mjengo huo, anapika hapo, ana vibe. Mshikaji akawa anamwangalia kwa mbalimbali, anaona kabisa dada amefurahi. Sasa siku hiyo bi mkubwa akawa ametolewa kutoka hospitali, tayari ameshafanyiwa operation, wamefika hapo ndani, akachukuliwa akapelekwa sehemu ambayo atakuwa anakaa. Baadaye tunaona wakati wa chakula Chidi akawa anazungumza, yani jamaa analopoka lopoka tu. Na mwisho wa siku akamwambia, mfano ukimuoa sister, hiyo siku ya ndoa yenu, yani siku ya ndoa yenu mimi nitahakikisha kwamba wanangu wote wanakuja pale wanakula vyakula vya kutosha, yani ndoa itakuwa na vibe. Sasa mama huyo Dorothy akamwambia Chidi, mbona unaongea hivyo? Akaambia yeye ndio hivyo, wewe ushakuwa ni kaka yangu, wewe ushakuwa ni shemeji yangu, mimi nakuaminia. Alafu ile goma ni lako, wewe kula na ukimaliza nenda kapumzike, Dorothy atakuja tu. Kwa baada ya pale urafiki kati ya Dorothy pamoja na mshikaji huyo Joshua ukawa unazidi kukua, ni siku hadi siku, mazungumzo yanaendelea. Kuna hiyo siku hapo Dorothy akawa amemuuliza mshikaji, hivi ulikuwa unampenda sana yule aliyokuwa mpenzi wako, mbona kipindi ambacho amekuacha ulikuwa haupo sawa kabisa? Akamwambia hapana, sio kwa sababu nilikuwa nampenda, ni kwa sababu nilijua udhaifu wangu. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba kila mwanamke anayekuja kwenye maisha yangu amekuja kwa ajili ya pesa zangu, lakini ilikuwa ni tofauti. Siku ambayo namuona yule dada tena alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume wa kawaida kabisa ambaye hana pesa, yani nifikia hata kidogo. Kwa hiyo nikagundua kwamba alichokuwa anakihitaji sio pesa, alikuwa anahitaji upendo. Ndio maana kuna msemo unasema ni heri uanze kuwa na mwanamke unayempenda ama mnapendana kabla hujafanikiwa, kwa sababu utakapofanikiwa ni ngumu sana kujua nani ni kweli nani ni baya. So baada ya pale dada akamwambia oh, nimekuelewa. So maisha yakawa yameendelea. Kuna siku hapo mshikaji amekaa na dada akamwambia ukweli kuwa nakupenda, nakupenda sana na natamani tuanzishe maisha, tuanzishe familia, yani tuwe baba na mama, tuwe mke na mume. Dada akawa amenyanyuka pale, mshikaji akamfuata akamwambia vipi, nilijua na wewe unajisikia hivyo kuhusu mimi. Akamwambia hapana, mimi sikuwa najisikia hivyo. Akamwambia kwa nini kwanza umesema unanipenda? Akaambia ni kwa sababu wewe upo tofauti, hujachukua advantage ya utajiri wangu. Akaambia hapana, mimi sipo tofauti, sipo tofauti kabisa. Akaambia upo tofauti, mbona ulikuwa unaonyesha kuwa unanipenda? Hapana, nilikuwa nakuigizia tu, nilikuwa nahitaji pesa zako. Baadaye ndo akamsimulia kwamba kipindi ambacho ameingia kazini alifikiria namna gani nzuri ya kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya bibi mkubwa wake, na akaona ikiwa atakuwa naye kwenye mahusiano basi atamsaidia baadhi ya bills na maisha yake atakuwa ni mazuri. Ndio hapo akawa amemueleza ukweli. Joshua hakuwa amemjibu chochote, dada akawa ameondoka zake pale. Amekuja huku akawaelezea kuwa jamaa amemtongoza alafu amemkataa. Ah, Chidi amewaka huyo, naambia wewe ni mpuzi sana. Mbali ya yote ambayo mwanaume ametufanyia bado umeweza kumkataa. Kwa kweli wewe sio dada yangu kabisa, nimekukataa kuanzia leo, wewe ni mpuzi. Lakini unajua nini? Nitahakikisha yani wewe nyinyi mnafunga ndoa na penzi lenu linakuwa. Yani hauwezi ukawa umemkataa kizembe hivyo. Jamaa ametusaidia sana huyu, na usipofunga naye ndoa mimi nitajiua, nawaambia. Kama ametoa mikwara ya kutosha. Sasa siku hiyo dada amelala hapo usiku, anamwaza tu mshikaji yani, na mshikaji yuko anamwaza dada. Kikweli alikuwa anapendana, dada alikuwa analeta ugumu fulani tu, lakini kiuhalisia upendo ulikuwepo. Sasa siku hiyo hapo tunaona wapo zao wanapiga story, bi mkubwa akawa amemwambia mshikaji kuwa asante kwa kila kitu ambacho umetufanyia na nashukuru sana kwa sababu sijui kama usingekuwepo wewe saizi mimi ningekuwa na hali gani na wanangu wangekuwa na hali gani. So jamaa akamwambia hamna shida, mimi nakuona wewe kama mama yangu na waona nyinyi kama familia yangu, so ndo maana nikaamua tu kuwasaidia na ningewasaidia pia watu wengine ambao wana uhitaji kama nyinyi. Sasa wanaenda wakati wanaendelea kubonga pale kupiga story mbili tatu, namuona Dorothy amekuja hapa akamwambia saa, nilikuwa nakuhitaji kidogo na mazungumzo na wewe. Wakawa wametoka. Chidi akawa amenyata naenda kuwasikiliza. So umefika hapo, Dorothy akamwambia kuwa nimefikiria kwa muda mrefu sana, naomba masuala ya kuitana kaka na dada yaishie hapa. Akaambia yaishie hapa kivipi? Yani naomba yaishie hapa kwa sababu sasa hivi sihitaji kuona mwanamke yote akikusogelea, nataka tu wapenzi, nimekubali ombi lako. Alafu akamsogelea akamkisi. Sasa wakati amemkisi pale, Chidi akawa amejitokeza huku anakohoa. Akasema jamani, akaweka kikopa pale, akaambia Chidi mpuzi sana wewe. Basi bwana, akawa amekisi tena, na mwanzo wa maisha mazuri, maisha ya mapenzi, maisha ya upendo yakawa ameanzia hapo. Mshikaji akaja kumuoa dada na maisha mengine yakawa ameendelea. Tayari utajiri sasa. Wewe ambaye umetazama hadi mwisho nikushukuru sana, lakini nikwambie tu kila mwezi tunatoa GB 10 kwa shabiki ambaye atakuwa amecomment mara nyingi zaidi. Cha kufanya ni kucomment mara nyingi zaidi ili uweze kupata hiyo zawadi. Kila mwezi shabiki mmoja anatoka. Mimi naitwa Mustafa Mtupa Mlumbi Digala, mtoto wa mkulima, mwamuzi wa kati, mviziaji na hii ni Digala Recap. Chao.